Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata updates za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uweze kufikiwa na habari zetu moja kwa moja pindi tu pale tutakapoweza kuupdate. Bana, asikwambie mtu tunajua kabisa vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea katika industry ya Afrika, lakini pia tunajua kabisa kuna wasanii mashuhuri wengi ambao wanaweza kufanya vizuri. Lakini katika hao wengi ambao wanaweza kufanya vizuri, basi hauwezi kukosa kumention jina la TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wamekuwa noma noma sana, wamekuwa wakitikisa sana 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 katika industry hii hapa, na kila mmoja akionekana kuvutiwa na utendaji kazi wao wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wakiwa serious katika kazi zao. Lakini pia watu wengi wameendelea kusifu na kusema kwamba ni mafanikio makubwa sana ambayo ameendelea kuyapata TanashaDonna Oketch kutokana na kazi zake zile anazozifanya, kwa sababu siku zote kila kazi za mtu ambazo amekuwa akizifanya basi ni lazima ziwe na positivity ama ziweze kuleta hela, na ndiyo hivyo ambavyo TanashaDonna Oketch amezidi kupata pesa nyingi sana kutokana na kazi hizo hapo alizokuwa anazifanya, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa ukiwa mziki wako unaweza kwenda basi na pesa zinaweza kuwepo. So hili hapa bana tumeweza kudhihirishwa baada ya TanashaDonna Oketch kuweza kuachia clip yake ambayo alikuwa anaipromote Infinix, simu ya Infinix, ambapo aliweza kuachia viklipu, lakini mtu huyu hapa akaja, alikuwa anaitwa Ia Alaje One, akaweza kusema green for dollars and mother natures, kwamba kijani kwa ajili ya dola, lakini pia yani tabia ya mama. Lakini pia TanashaDonna Oketch akaja akamtagi ya Alaje One akasema you don't know, you don't know, kwamba hivyo, alafu akaweka kiemoji cha mapesa. Bana mtazamaji wangu asikwambie mtu, ukiona TanashaDonna Oketch ameweka vitu kama hivyo, manake ni kitu ambacho kinaonekana kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wameendelea kupiga mapesa, wameendelea kupiga mpunga kwa sababu ya vile vitu ama yale matangazo ambayo amekuwa akiyapata, kwa sababu tumeona tu ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anasupport kuipromote Mbogi, lakini pia alikuwa anapromote ile Infinix ambayo ni simu kali kabisa. So unaweza kuipata Infinix Note 5 ile ya. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana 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 sana, kutokana na kile ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch unaweza ukachukulia poa kutokana na vitu ambavyo anavifanya, lakini lazima uhakikishe tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anatengeneza pesa nyingi sana. Kama wewe ulikuwa haujui basi leo nikufahamishe, lakini pia kupitia katika Instagram hiyo hapo ameweza kukuprovia kwamba ni kweli kabisa kwamba anapiga sana hela. Japo ule mtu alimwambia kwamba you don't know, lakini akaendelea kuweka kiemoji kwamba pesa kwa pesa dolari anazipiga kweli kweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch sio mtu ambaye wewe unaweza kumchukulia poa hivyo kama hivyo wewe ambavyo unavyofikiria, bali ni mtu ambaye ameshajidhatiti, ameshajiwekea boundaries zake nyingi sana, ameshajiwekea investment zake nyingi sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch usimchukulie tu TanashaDonna Oketch, bali lazima ujue kabisa TanashaDonna Oketch ile ni brandi ambayo imejibrandi kwa muda mrefu, so lazima ufahamu kabisa Kitu ambacho yeye anaweza kukifanya basi ni noma sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na nyota mshale sana, yani wamekuwa wakiwa na nyota ile ambayo watu wengi wamekuwa wakitamani kwamba iwatokee japokuwa wao, ili waweze kufanya mambo makubwa kama ambayo amekuwa akiyafanya TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu kusema za ukweli wamekuwa wakipata mafanikio makubwa sana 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 ambayo kila mmoja asingeweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kupata mafanikio kama yale ambayo yeye ameendelea kuyapata. Lakini hii yote inatokana na zile juhudi katika kazi, kwa sababu kazi bwana, kazi ni kazi, na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, kazi kwa juhudi, na wakiamini kabisa hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia hii hapa, bali tu ukiamua kufanya kazi kwa juhudi basi utaweza kupata kile ambacho Mwenyezi Mungu umestahili kukipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote jinsi ambavyo unakuwa na yani umezidi kuwa na ile hard working, lakini pia umezidi kuwa na ile imani kwamba one day utakuja kupata, na ukionyesha juhudi zako basi Mwenyezi Mungu ni lazima akupe kile kitu ambacho yeye anaona kabisa unastahiki kupewa. Na ndio maana tunaona kwa TanashaDonna Oketch imekuwa ni rahisi sana kupewa kile kitu ambacho amestahiki, kwa sababu tumeona kabisa ni mtu ambaye ameweza kusota, ni mtu ambaye ameweza kufanya kazi kwa bidii, watu wengi wakiwa wanasema hivi, wengine wakisema vile, lakini at the end of the day tumemwona mpaka TanashaDonna Oketch ameweza kusimama na ameweza kufanya vitu vikubwa sana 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 ambavyo kwa mtu mwingine hauwezi kuelewa vitu gani ambavyo amevifanya TanashaDonna Oketch, lakini lazima uelewe kwamba ni vitu vikubwa ambavyo ameweza kuvifanya TanashaDonna Oketch mpaka sasa hivi ameweza kusimama na anaheshimika katika jamii kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kufanya good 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 sana. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana, na hii hapa inatufunza hata sisi ambao kusema za kweli tunataka kukata tamaa katika maisha yetu, basi tuendelee kupambana kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote na yeye hawezi kubagua mtu yoyote. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii lazima utafanikiwa tu. So TanashaDonna Oketch tunaona kabisa mkwanja anaoingiza ni mkubwa na anaendelea kufanya mavitus, anaendelea kufanya vitu vikubwa, anaendelea kufanya mziki mzuri. Kwa hiyo tunategemea ataweza kupata na ataweza kuwa na pesa nyingi sana. Alafu pia kumbukwe kwamba TanashaDonna Oketch ana kila sifa, kwa sababu pia tunaona kabisa behavior yake, makampuni mengi wamekuwa wakimtrust na watampa deals kama zote. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakikubalika kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So congratulations sana kwa TanashaDonna Oketch, congratulations sana kwa timu yote ya TanashaDonna Oketch kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Lakini je, wewe mwenyewe utakuwa na maoni gani mtazamaji wangu wa nguvu kabisa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.